Hapa kidogo ulipolitaja hili jina la Abu Dhar al-Ghifari, nakumbuka alipokwenda kumtolea Nabii salam Abu Dhar, akamwambia ya Rasulullah, kaifa alimta annaka nabii, hebu nieleze ulijihisi vipi ulipopata unabii? Yani unapohisi kuwa wewe ni nabii wa Mungu ulijihisi vipi? Hebu nieleze mimi Abu Dhar nipate kufahamu. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atayari wa anna bi Makka, nilijiwa na malaika wawili na mimi nipo Makka. Wale malaika wawili, malaika mmoja alikuwa anatembea juu na malaika mwingine anatembea chini. Yule malaika aliyekuwa anatembea juu akamuuliza malaika anayetembea ardhini, aha huwa, ebu yule ndiye Muhammad? Malaika anayetembea ardhini akasema naam, huwa Muhammadun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi zayyana al-ardha biljibali wal anhar wal ashjar. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji, kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi chako Al Islam Su-al wa Jawaab, kipindi ambacho kipo kwa malengo ya kuwahimiza wanadamu wa Kiislamu waone umuhimu wa ilmu za Uislamu na kuzifanyia utafiti, yaani wanadamu washughulike na ilmu kama tunavyoshughulika na mambo mengine. Katika kipindi chetu cha leo tumefanikiwa kupata washiriki 35. Katika washiriki 35, washiriki 30 wamefaulu vizuri na wameheshimu taratibu na vigezo tulivyoviweka, na washiriki watano walitoka nje ya masharti yetu, nje ya vigezo vyetu. Kwa hivyo hatutowataja na hatutowatangaza kwa sababu walikuja vitofauti na masharti yetu. Katika washiriki 30 ambao ndo tutawataja hivi sasa, alhamdulillah, wameshiriki vizuri. Wale ambao nyuma walikuwa katika hali fulani ya kufelifeli baadhi ya maswali, leo wameshiriki vizuri na wameshika namba moja, alhamdulillah. Na wageni ambao wameongezeka na wenyewe wamekuja kasi kama basi ya mwendo kasi, alhamdulillah, ni jambo ambalo limetupa faraja sisi ambao tunadhamini kipindi hichi. Limetupa faraja kwa kweli. Sitochukua muda mrefu sana, moja kwa moja niingie katika kuwataja washiriki wetu, lakini kabla sijawataja washiriki, naomba kidogo tupate kufahamu masala ya dini hayaji kama fikra za mwanadamu zinavyoongozwa. Unaweza ukawa na fikra yako binafsi, lakini dini inakuja tofauti na fikra zako. Namaanisha kwamba kile ambacho unakielewa wewe kutokana na akili zako, kumbe dini inaelewa vitofauti na akili zako. Jukumu lako ni kuacha fikra zako na kufuata fikra za dini. Ndivyo Uislamu ulivyo. Pia bila kusahau vigezo vyetu kwamba yeyote anayeshiriki katika kipindi chetu na akafanikiwa kutujibu maswali 6, zawadi yake itakuwa ni dola 10. Na atakayefanikiwa kutujibu maswali 4 hadi 5, zawadi yake itakuwa ni dola 5. Atakayefanikiwa kutujibu maswali 3, zawadi yake ni dola 2, na atakayefanikiwa kutujibu maswali 2, zawadi yake ni dola 1. Na wewe ukifeli au ukitujibu jibu moja na mengine ukafeli, basi hutopata zawadi. Tunachokushauri, jitahidi na usikate tamaa. Jitahidi sana kutafuta ilmu na usikate tamaa. Waulize mashehe, nenda madrasa, nunua vitabu. Mwenyezi Mungu atakitanua kifua chako na ilmu za Allah zitaingia kwenye kifua chako na utapata kuufahamu Uislamu na elimu za Uislamu. Katika washiriki wetu 30, mshiriki namba 1 ni Mariam Omari Salim kutoka Pemba. Mariam yeye amefanikiwa kutujibu maswali 4 na amefeli swali moja. Amefeli swali nambari 4. Ametujibu maswali 4 vizuri kama ipasavyo, lakini katika hadithi, idadi za ahadithi za Alimamu Bukhari radhiyallahu anhu, hapa kidogo amechemka. Ametujibu jibu ambalo siyo sahihi. Nataka niwafahamishe kwamba, niwajuze kwamba Hadithi alizozikusanya Al-Imamu Bukhari zilizokuwa sahihi, ambazo hazina kasoro, hazina udhaifu, hazina madhara, ni hadithi 7563 ndizo hadithi alizozikusanya Alimamu Bukhari. Kwa hiyo hapa kidogo Bibi Mariam ulichemka katika kutujibu, na hatuja kulaumu, bali ulijitahidi kwa kiwango kikubwa sana mpaka ukafanikiwa kutujibu maswali matano. Hivyo zawadi yako wewe ni $5. Na mshiriki wetu wa pili ni Yusufu Diandumbo. Yusufu Diandumbo amefanikiwa kutujibu maswali matatu na amefeli maswali matatu. Amefeli swali la tatu, amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako ni $2. Na mshiriki wetu wa tatu ni Ahmed Ali kutoka Mikocheni. Ahmad yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali manne. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako ni $5. Na mshiriki wetu mwingine ni Muhina, jina ndivyo lilivyokuja kule WhatsApp. Muhina yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako ni $5. Mshiriki wetu mwingine ni Khalid bin Muhammad kutoka Kigamboni. Khalid yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yake ni $5. Na anayefuata ni Rehema Ramadhani Omari kutoka VETA. Rehema yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako dada ni $5. Na mshiriki wetu mwingine ni Abubakar Hassan Kisodia kutoka Temeke. Yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako baba ni $5. Anayefuata ni Latifa Bwire Nyamwela kutoka Kawe. Amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Latifa amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako Latifa ni $5. Na mshiriki wetu anayefuata ni Zainab Abasi Muhammad kutoka Pemba. Amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako ni $5. Na mshiriki wetu mwingine anayefuata ni Abdulazim Ridwan. Abdulazim amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Swali la nne amefeli, swali la sita amefeli. Zawadi yako ni $5. Mshiriki anayefuata ni Zamzam Hamad kutoka Pemba. Amefanikiwa kutujibu maswali matano na amefeli swali moja. Zamzam amefeli swali moja, swali la sita. Swali la kwanza ametujibu vizuri, swali la pili vizuri, swali la tatu vizuri, swali la nne ukachemka, swali la tano vizuri, swali la sita vizuri kabisa. Kwa kweli umependezesha sana kipindi chetu. Zawadi yako ni $5. Hapa kidogo ulipolitaja hili jina la Abu Dhar al-Ghifari, nakumbuka alipokwenda kumtolea Nabii salam Abu Dhar, akamwambia ya Rasulullah, kaifa alimta annaka nabii, hebu nieleze ulijihisi vipi ulipopata unabii? Yani unapohisi kuwa wewe ni nabii wa Mungu ulijihisi vipi? Hebu nieleze mimi Abu Dhar nipate kufahamu. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, atayari wa anna bi Makka, nilijiwa na malaika wawili na mimi nipo Makka. Wale malaika wawili, malaika mmoja alikuwa anatembea juu na malaika mwingine anatembea chini. Yule malaika aliyekuwa anatembea juu akamuuliza malaika anayetembea ardhini, aha huwa, ebu yule ndiye Muhammad? Malaika anayetembea ardhini akasema naam, huwa Muhammadun, yeye ndiye Muhammad. Akasema mshikeni. Akashikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposhikwa nabii, kifua chake Kikapasuliwa na malaika. Malaika wakapasua kifua cha nabii, wakatoa khiana, fitna, ubaguzi, sehemu ya mambo yale ambayo sisi wanadamu tunayo: chuki bila sababu, uchawi bila sababu, wizi, kutusiana bila sababu, kudharauliana. Mtume katolewa, hakuwa na jambo hili. Mtume akabaki kuwa safi. Na tunafahamu kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua chake mara tatu. Mara ya kwanza alipokuwa na umri wa miaka 2 na miezi 2, Nabii akapasuliwa kifua chake na Jibril pamoja na kikosi cha malaika waliomsindikiza Jibril kuja kufanya shughuli hiyo. Kwa mara ya pili alipasuliwa kifua chake Nabii alipotimiza miaka 40, Jibril anamletea wahai na anakuja kumpasua kifua chake na kutoa sehemu za shaitan ndani ya kisima cha Zamzam. Na mara ya tatu alipasuliwa kifua chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopewa mwaliko na Allah wa kuenda huko mbinguni katika safari ya Isra wal Mi'raj, safari ambayo ina muujiza, safari nzito ambayo mwanadamu asiyekuwa na imani thabiti hawezi akakubaliana na jambo hili, isipokuwa wale wenye kuwa na imani ya wasiwasi, wale wanaojinasibisha na Uislamu ndo ambao wanapinga habari hizi za nabii kwenda mbinguni. Zamzam, umefanya vizuri sana, Allah akuzidishie kila la kheri, na tunaomba endelea kushiriki katika kipindi chetu ili igizo kwa wengine inshallah. Na bila kusahau nyote washiriki wetu mpo vizuri na mnajibu maswali yetu vizuri sana, Masha Allah, Allah wazidishie kheri zaidi. Na mshiriki wetu anayefuata ni Abdallah Khatib kutoka Pemba. Huyu bwana yeye kwanza ndo mshiriki wetu wa kwanza, amefeli maswali sita. Abdallah Khatib amefeli maswali sita. Kwa kweli ndugu yangu usikate tamaa, umefanya kitu kizuri kwanza kushiriki katika kipindi hichi. Ni kipindi ambacho kinakukaribisha. Tunakuomba usikate tamaa, leo sio kesho. Jitahidi, kesho utafaulu insha Allah. Na mshiriki anayefuata ni Farihia Hemedi kutoka Pemba. Farihia Hemedi amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Dada, zawadi yako ni $5. Na mshiriki wetu anayefuata ni Ana Mushi. Ana yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Hapa ulipokuja kusema katika swali la sita ulitujibu. Swali letu lilikuwa hivi: kiongozi wa kwanza wa Waislamu kuongoza Uislamu katika mji wa Andalusia anaitwa nani? Hapo umetujibu ni Max Willianus. Hapana, sio Max Willianus. Aliyekuwa kiongozi aliyeongoza Uislamu kwa mara ya kwanza katika mji wa Andalusia anaitwa Musai bin Nasir. Huyu ndiye jamaa wa kwanza kusimama kiongozi wa Waislamu katika mji wa Andalusia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri, akubariki zaidi na uendelee kushiriki katika kipindi chetu. Pamoja na hivyo, zawadi yako ni $5. Na mshiriki wetu mwingine ni Saidi Saidi kutoka Dar es Salaam. Saidi yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli mawili. Mashallah, huyu bwana tunaye toka mwanzo wa kipindi chetu anaendelea kushiriki. Tunakuomba bwana Saidi, endelea kushiriki na uwahimize wengine waje washiriki. Allah atafungua vifua vyetu na atatujalia ilmu ambayo ina manufaa. Inshallah, umejitahidi, zawadi yako bwana ni $5. Na mshiriki wetu mwingine ni Hakim Saleh Mohamed kutoka Pemba. Huyu bwana yeye amefanikiwa kutujibu maswali mawili na amefeli maswali manne. Amefeli swali la pili na amefeli swali la tano. Hakim Saleh Mohamed, ni kuombe wewe ndiyo mara ya kwanza kushiriki, kwa hiyo usikate tamaa, endelea kushiriki. Umejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Ninachokuomba, muombe Allah akupe nafsi ya kuupenda Uislamu na kupenda ilmu za Uislamu. Tunakukaribisha katika kipindi chetu. Pamoja na hivyo, zawadi yako ni $1.
Na mshiriki wetu mwingine ni Khadija Amur kutoka Msasani. Khadija yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali manne. Khadija amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Bi Khadija, usikate tamaa, jina zuri mashallah, mkewe Mtume mashallah. Allah kuzidishie kheri na uendelee kuitafuta ilmu. Zawadi yako ni $5. Na mshiriki anayefuata ni Maimuna Abdallah Khamis kutoka Zanzibar. Amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yake ni $5. Ima mshiriki anayefuata ni Mariam Omari Fakihi kutoka Unguja. Mariam amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako ni $5. Mshiriki anayefuata ni Fatma Khamis kutoka Ilala. Fatma yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Fatma binti Rasul, inshallah zawadi yako ni $5. Allah kuzidishie kila la kheri na uendelee kushiriki katika kipindi chetu. Naona wewe ni mara ya kwanza kushiriki. Allah akuhimize na akupe moyo wa kuupenda Uislamu. Elimu ya dini ni muhimu sana. Na mshiriki wetu anayefuata ni Nasir Nasor Khalifa kutoka Zanzibar. Nasir yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Swali la nne amefeli, swali la sita amefeli. Zawadi yako ni $5. Umejitahidi kaka, mara ya kwanza umeshiriki na alhamdulillah umekuja kasi bwana, mashallah. Allah kuzidishie kheri, umejitahidi kwa kweli. Wahimize wengine waje washiriki katika kipindi cha Al Islam Sual wa Jawab kinachopatikana sehemu moja tu ndani ya Shalba Foundation. Mshiriki wetu anayefuata ni Muhammad Hamza Faraji. Amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli mawili. Swali la nne amefeli, swali la sita amefeli. Zawadi yako kaka ni $5. Na mshiriki wetu anayefuata ni Lualua Salim. Lualua yeye amefanikiwa kutujibu maswali matano na amefeli swali moja. Amefeli swali la nne katika kutaja idadi za ahadithi za Alimamu Bukhari. Hapa kidogo amechemka. Mashallah, umejitahidi shekhe, maana ni mara ya kwanza umekuja kushiriki na leo umeshika kasi. Mashallah, Allah kuzidishie kheri na uendelee kushiriki, wahimize wengine waje katika kipindi cha Al Islam Sual wa Jawab. Karibu sana, zawadi yako ni $5. Na mshiriki wetu anayefuata ni Amina Omari kutoka Mikocheni. Amina yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Bi Amina amefeli swali la sita, lakini kidogo alikuwa katika idea, kwa sababu ahadithi za Imamu Bukhari idadi ni 7563. Yeye ametujibu 7275. Ina maana hapa kakosea kidogo tu, lakini ndio ushakosea hivyo. Kakosea kidogo tu, ulikuwepo kwenye idea ndio ushakosea, lakini Allah kuzidishie kheri. Fanya utafiti, siku nyingine utashika namba moja. Allah kuzidishie kheri dada Amina, na pia tukuambie kwamba tunakukaribisha katika kipindi chetu. Zawadi yako ni $5. Na mshiriki wetu mwingine ni Aisha binti Mahamud kutoka Kondoa. Aisha yeye amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako ni $5. Pamoja na kuwa idea yako na ya huyu dada Amina inashabihiana, pengine mpo sehemu moja mkawa mnaelezeana, lakini sio vizuri. Unapoingia katika mtihani, jitahidi kutumia ilmu na mawazo yako ili ufanikishe. Usiibe majibu ya mwenzio, usimuibie mwenzio majibu yake. Jitahidi kufanya bahtha peke yako, ndo utakomaa kielimu inshallah. Na mshiriki wetu mwingine ni Zura Muhammad kutoka Mombasa. Huyu dada amefanikiwa kutujibu swali moja, maswali manne amefeli. Amefanikiwa kutujibu swali la pili peke yake, maswali mengine yamefeli. Dada Zuhura, jitahidi usikate tamaa, maana wewe tumeanza nawe toka mwanzo wa kipindi chetu. Kwa hiyo usirudi nyuma, endelea.
Allah atakifungua kifua chako na atakujalia kuwa na ilmu na atajalia uwe unafanikiwa katika kujibu maswali ya Uislamu inshallah. Inshallah, inshallah. Zawadi yako ni dola 00.2. Ina maana huna. Mashallah. Basi inshallah endelea kujitahidi, Allah atakuzidishia na utakuja kupata zawadi inshallah. Na mshiriki wetu wa mwisho kabisa ni Rashidi Hassan, amefanikiwa kutujibu maswali manne na amefeli maswali mawili. Rashidi amefeli swali la nne na amefeli swali la sita. Zawadi yako kaka ni dola 5. Hawa ndio washiriki wetu wa leo katika kipindi chetu pendwa cha Al Islam Su-al wa Jawaab. Ndugu zangu Waislamu, kipindi ni kizuri, maswali yetu ni ya uhakika na tunachokijibu tuna uhakika nacho kwa dalili za hali ya juu. Unahitaji majibu, yatazame hapa. Ukihitaji dalili, wasiliana nasi. Al Islam Su-al wa Jawaab.